Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Priscilla, mwanamke ambaye kwa sasa yupo katika mahusiano na Juma Jux, na hapa bwana Priscilla ameweza kuposti uthibitisho kwamba bwana ni kweli na sio skendo kwamba yupo katika mahusiano na Juma Jux. Priscilla ambaye ni Nigeria ambako kwenye mtandao wake wa Instagram anatumia It's Prices, ni mwigizaji kutokea huko nchini Nigeria ambako kwa sasa yupo Tanzania. Yupo Tanzania na hapa ameweza kuposti picha location hapa ni Dar es Salaam Tanzania. Nadhani hapa akiwa nyumbani kwa Juma Jux, ndani kwa Juma Jux kama sikosei, na hapa amekuja na kuandika ujumbe wa Kiswahili. Juma Jux ameanza rasmi kabisa kumfundisha mtoto wa kike kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Amekuja hapa na kuandika kwamba nimepapenda hapa, nimepapenda hapa. Naona hapa Test Chocolate na mastaa wengine kadha wa kadha wamekuja na kulike Test Chocolate, Suraya ambaye ni Sanchi World na wengine wengi wamekuja hapa na kulike, lakini pia hapa kwenye comment section huyu akaja akasema shemeji kama shemeji, karibu Tanzania. Huyu akaja akasema angalia translation ya Kiingereza kama hautokasirika. Huyu akaja akasema hii translation ndio inafanya Wakenya wanacheka. Huyu akaja akasema kwamba umzalie kaka yetu sasa. Huyu akaja akasema kaka yupi tena? Huyu akaja akasema si Jux. Huyu akaja akasema wobo si faini. Huyu akaja akasema anasema kwamba is that not nyashi? Huyu akaja akasema pia kwamba pesoni wedo wedonifaini donifaini. Kiingereza cha huko Nigeria. Yakaja akasema cute baby. Yakaja akasema kwamba wanaume sijui anatakaga nini. Nisije kublokiwa mapema yote hii na komwe langu mie mdomo koma. Huyu akaja akasema welcome to Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Juma Jux here we go. Huyu akaja akasema kwamba proud daughter of our own queen mother. Huyu akaja akasema I see Bi Kidude in the war. Huyu akaja akasema beautiful prices. Huyu akaja akasema so gorgeous. Huyu akaja akasema prices or nobody. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje prices first card never declined. Huyu akaja akasema fine girl. Huyu akaja akasema the prettiest. Huyu akaja akasema kwamba msichana kwa sababu kwamba so hot tunakupenda pia. Huyu akaja akasema big P first card never declined. Anasema she is so cute. Huyu akaja akasema kwamba big baby P. Huyu akaja akasema tayari, akamtagi Juma Jux kwa sababu kwamba always looking sexy and beautiful, kwa sababu kwamba the dress is hot so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema bongo kama nyumbani tu, very peaceful place to live. Huyu akaja akasema kwamba pretty girl. Huyu akaja akasema pretty. Huyu akasema kwamba such a beauty, kwa sababu kwamba so gorgeous, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba this picture is clean and clean. This picture is clean and clear. Huyu akaja akasema baby girl, kwa sababu kwamba sawa, urudi tena, kwa sababu kwamba tunashukuru, kwa sababu kwamba jitambulishe tu, tukuchambe ulie kwa kuanzia tu uwe unapunguza poda. Huyu akaja akasema fine girl. Huyu akasema pia kwamba girl what manner of beauty this. Huyu akaja akasema kwamba my prices. Yakaja akasema pia kwamba my lady. Huyu akaja akasema hapo ni kwa Jux hapo. Huyu akaja akasema our baby. Huyu akasema kwamba she is too hot, kwa sababu kwamba damn, kwa sababu kwamba sawa karibu, kwa sababu kwamba still my favorite crush, kwa sababu kwamba wifi yangu mashalavu huyo tayari kashafika huku, anamwita wifi yangu mie. Haya bwana, huyu akaja akasema my beautiful princess. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so hot, you are so sweet. Huyu akaja akasema wacha we, umependeza kweli. Huyu akaja akasema hauna baya, kwa sababu kwamba karibu nyumbani The land of peace. Akasema kwamba always looking hot, umependeza sana tu. Huyu akaja akasema wifi karibu Tanzania, pretty thang. Akaja akasema pia kwamba tupo na wewe shemeji. Huyu akaja akasema kwamba ushaonjeshwa radha ya Tanzania au sio? Akaja akasema kaandika Jux hii kwa sababu kwamba ni mapema sana kuanza na kuandika Kiswahili. Huyu akaja akasema pia kwamba nakupenda pretty. Akaja akasema pia kwamba Jux ndo ameandika hii caption. By the way, welcome and we accept you to be our sister in law. Akaja akasema pia kwamba hi pretty, kwa sababu kwamba hivi wabongo mnajua Priscilla, mnamjua Priscilla nyie au mnajifananisha tu. Akaja akasema beautiful, kwa sababu kwamba beauty. Akaja akasema big mama P, big P, anasema kwamba not the lily one. Akaja akasema pia kwamba nyegera sana shemeji la dunia. Huyu akaja akasema karibu wifi, kwa sababu kwamba mbona mapema sana hapo, mwandiko huo ni wa Jux. Kwa sababu kwamba pretty, kwa sababu kwamba this piece is hot. Akaja akasema pia kwamba wow. That gown, okay, looks good on you. Mwingine pia akaja akasema karibu Tanzania baby, kwa sababu kwamba Big P tunakupenda. Huyu akaja akasema luxury or nothing, kwa sababu kwamba yummy fine girl. Akaja akasema wifi yetu tunaye na tunatamba naye. Sasa kwamba omo joro mami. Huyu akaja akasema pia kwamba forever soft, welcome cute, karibu Tanzania, mtoto mzuri kweli kweli, unapendeza na unavutia. Unaweza kuona hapo watu ni wengi kweli kweli. Watanzania ni wengi kweli kweli ambao wamekuja hapa na kumkaribisha kwa upendo kweli kweli mwanadada Priscilla. Karibisha kwa upendo kweli kweli mwanadada Priscilla. Tunasema yetu ni macho tu, yetu sisi ni macho tu, yetu sisi ni macho tu.